Kulingana na sheria ya ndoa ya mwaka 2014 sehemu ya 18, kunazo aina za ndoa ifuatavyo: ndoa ya kisheria, ndoa ya Kikristo na ile ya kitamaduni. Kila ndoa ni lazima iwe na cheti. Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2016 lilitoa takwimu ya uwezekano wa talaka duniani. Katika ndoa za kwanza uwezekano wa kupata talaka ni asilimia 41, huku mtu akiolewa ama kuoa kwa mara ya pili uwezekano wa kupata talaka ni asilimia 60. Iwapo ataolewa ama kuoa tena mtu huyo, basi uwezekano wa talaka uko katika kiwango cha asilimia 73. Hapa Kenya asilimia 15 ya uhusiano huishia katika talaka, huku asilimia 6 ya wanawake wa umri wa kati ya miaka 20 na 24 tayari wakiwa wamepata talaka. Asilimia 25 ya ndoa hazidumu kufikia miaka 20. Naam, shukran sana. Karibuni washiriki wangu, jopo langu zima, Joy Brenda Mdivo ambaye ni mwanasheria, karibu kwenye Kimasomaso.
Asante sana.
Ehe, hapa twaweka wazi mambo, hatufichi, hatuchagui, hatubagui, au sio?
Ndio inabidi.
Karibu sana. Dan Mgera ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia wa The African Center for Public Speaking, wafahamu wageni, pamoja na Shehe Idris Ahmed ambaye ni wa kutoka kule Kibra, msikiti Makina, ambaye anahusika sana na maswala ya ndoa. Kwanza kabisa Joy, hii sheria ya mwaka 2014 ya ndoa, je, ni vipengee vipi unaona vinamgandamiza mme ama mke?
Mwanzo lazima nifafanue kwamba hii sheria ilikuwa sheria ambayo ilifanya uwiano wa sheria zote za ndoa. Maanake hapo awali ilikuwa na sheria tofauti ya Wakristo, tofauti ya Waislamu, tofauti ya Wahindi na ya Kiafrika na zile sasa zilikuwa ndoa za kudhaniwa, presumption, eh? Sasa zote zikatiwa pamoja, tukatoka na sheria moja ambayo kila kitu nachotaka kujua kuhusu ndoa ikatoa humo ndani. Kwa hivyo kama ilikuwa jambo la kugandamiza upande mmoja au mwingine, tulijaribu kama wanasheria kutoa huo ugandamizi. Wacha nikupe mfano.
Naam.
Kama ulikuwa umeolewa kwa njia ya Kiafrika tuseme, ulikuwa hupewi certificate ya ndoa. Mlikuwa tu mnachukuana mnafanya desturi za Kiafrika alafu mnajamiana na mnaendelea kuishi.
Naam.
Lakini sasa katika sheria hii mpya, hata iwe ni ndoa ya Kikristo wala ni ya Kiafrika wala ni ya Kiislamu, kila mtu ambaye ameingizwa katika institution inaitwa ndoa ana haki ya kupata cheti chake cha ndoa.
Naam.
Wewe ni mke wa kwanza ama ni mke wa 10. Kwa hivyo naona kwamba ilikuwa kuleta usawa, ndo kwa sababu sheria ililetwa. Katika kugandamizwa tuseme, kwa upande wangu kama mwanasheria, sioni kama kulikuwa na gandamizi.
Mtu aliyegandamizwa.
Ni watu ambao pengine kwa msimamo wao wanaona ni kama ambaye walipata kuathiriwa kiasi, lakini kwangu mimi naona kwamba ilileta usawa.
Lakini kulikuwa na hili swala la mume kuoa wake kama anavyotaka na anavyoweza, na tena hakuna haja ya kumuuliza ushauri mke wake. Huoni ni ugandamizo huo?
Si gandamizo, kwa sababu katika hizi jinsi tofauti za ndoa ambazo tunazo Kenya, kila aina ya ndoa ina desturi zake.
Naam.
Kwa hivyo tuseme kwa mfano kama umeolewa katika ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kikristo nasema kwamba ni mume mmoja mke mmoja, maneno kuisha.
Naam.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuweka mke mwingine. Kwa hivyo hata mume akisema nataka kumwongeza mke mwingine haruhusiwi kamwe. Lakini ukiolewa katika sheria ya Kiislamu, sheria na desturi za Waislamu zinawaruhusu wake hadi 4. Na katika dini ya Kiislamu inamweleza mume ni vipi utazungumza na mke wako kabla utaongeza wake 4, lakini una hiari ya ndoa 4. Lakini katika sasa ya Kiafrika wake 4.
Ama wake wanne. Naam.
Lakini katika sheria zilikuwa ndoa 4 tofauti. Kwa maana sasa kila mtu na cheti chake, kumbuka.
Kwa hivyo ni kama ndoa nne zile.
Ndio, kila unajua zamani ilikuwa mke wa kwanza na wa pili na watatu, sasa kila mtu ni mke. Ni kwamba
Kivyake.
la tofauti sasa ni uliolewa siku gani ndio italeta tofauti. Lakini kila mtu na ndoa yake.
Naam.
Haya, kufika katika Kiafrika sasa ikaja ni tofauti, kwa maana hapo hakuna ni wake wawili ama ni wake wa 10, hiari ni yako. Na ilisemekana sasa kwamba akioa mke wa kwanza, hapo ndipo utaulizwa swali. Unaelewa kwamba katika mfumo huu wa ndoa wa Kiafrika mume ana hiari ya kuoa wake wengine. Kwa hivyo wewe ndo unatoa kauli mwanzo na mtaandikisha kwamba ndoa yetu tumesema kwamba itakuwa na nafasi ya kuongeza wake wengine, potentially polygamous. Kwa hivyo ukishatoa kauli ukianza ndoa, sheria inasema kwamba hiyo kauli ndio itatumiwa katika, imekufunga kabisa.
Naam. Itakufunga hadi mwisho.
Shehe, hili swala la kwamba nyie mnaweza kuoa hadi wake wanne ama kuwa na ndoa hadi nne, mnawashauri wake zenu ama hapo hakuna haki wala usawa?
Naam. Naam. Katika masala ya ushauri inategemea na hali ya mke. Kawaida maumbile ya wanawake, kuna wengine hawezi kubali.
Na wewe wataka
Na wewe wataka hawezi kubali. Labda utatafuta mbinu ambayo utaifanya ili uoe mke wa pili. Lakini kuna wengine utawashauri.
mbinu kama gani
Mbinu kama masuala ya kutafuta ushauri kwa wenzako na masuala ya dini, umletee watu ambao kwamba watamshauri. Na ili mwanamume awe mwanamke wa pili katika sheria ya Kiislamu pia ina vigezo vyake. Ina vigezo.
Lakini shehe, hebu kidogo.
Iko na vigezo vyake.
Mimi nikiongea na shehe fulani wakati fulani alisema hairuhusiwi kwa mwanamume wa Kiislamu kuoa mke mwingine bila kumwarifu na kwa hiari
Achana na. No.
ya mke wa kwanza?
mke wake wa kwanza.
Hiyo kawaida, hiyo ushauri uko, lakini sasa unaweza taka wewe kuoa, yule mke ukimshauri anakataa kwa sababu ya wivu na nini.
Kwa hivyo akikataa unavunja ile, unakwenda tu.
Lakini sasa unatafuta namna ya kumshauri kwa sababu ukioa huku huyu atakasirika huku.
Na
Italeta matatizo ndani ya ndoa. Sasa unatafuta mbinu na njia ambayo kwamba utamkabili.
Kwa mfano kumtafutia kanyumba kakando, ama hapo kuna makosa?
Kumtafuta nyumba kakando, huyu wa kwanza ama wa pili?
Huyo wa pili akae kando,
Wa pili inategemea na sheria. Kama yule wa kwanza amekubali aje muishi pamoja ni sawa.
akikataa.
Akikataa inabidi umtafutie kwa sababu kila
Lakini kutakuwa na
Sasa na shehe.
mmoja ana haki yake.
lazima gani na wa kwanza amekataa?
Labda wewe inategemea, nimesema kuna vigezo ambazo kwamba zinafanya wewe uwe mke wa pili.
Naam.
Kwa hivyo wewe ukioa mke wa pili bila hata hiari ya mke wa kwanza bado hujavunja sheria za kidini.
Sasa hujavunja sheria ya kidini. Lakini labda ile ushauri, kwa sababu kuna zingine ambao wanawake huwa wanakataa tu kwa sababu ya hisia na ghera.
Naam.
Sasa hana misingi ya kukataa kuolewa mke wa pili.
Lazima kuwe na misingi.
Na misingi.
Dan, hizi haki katika ndoa na usawa, unaona uanze wapi mpaka wapi? Anavyosema Sheikh Idris, je, kuna mtu anafinyiliwa pale?
Unajua hata alikuwa anataka kumuuliza swali lingine.
Naam.
Haya, ushamshauri wa kwanza, anakuambia wa pili. Umeoa wa pili. Ukitaka kwa watatu amshauri yupi? Wa kwanza, wa pili ama wote?
Unawashauri wote.
Wote wawili.
Family conference.
Unawaleta family conference.
Lazima uwashauri.
Hiyo sasa ni conference
Unaita vyombo vya habari
Vyombo vya habari.
Yaani,
wana
Lazima uwashauri wote kwa sababu
kongamano la kimataifa hilo hapo nyumbani unalileta katika.
unawashauri wote kwa sababu ukioa watatu bila kuwashauri pia hautakuwa na raha katika ile ndoa yako.
Yeah. Aha. Na sasa
Sasa itakuwa na mvutano hapo
mimi Lofty, ndoa ni uhusiano wa watu wawili na makubaliano ya watu wawili.
Naam.
Brenda amesema hapa vile sheria zimeleta sasa uwiano kati na msasa kati ya ndoa tofauti tofauti.
Na msasa.
Walakini mimi sijui mtizamo wangu mimi sitaki kusema kama ambaye ni wa kidini ama ni vipi, lakini mimi kama mshauri na saa zile changamoto wanandoa wanazokumbana nazo sasa, kama ingekuwa inawezekana, mimi mbali na kutoka katika dini tofauti tofauti, ningeshauri watu wawe mume mmoja mke mmoja. Walakini kwa sababu ya vigezo wanavyosema pengine katika dini, vigezo katika jamii ya Kiafrika, unapata kwamba inafika katika hicho kiwango ambao unahisi kwamba unahitaji mke mwingine. Lakini je, mwanamume wa kisasa Lofty, sasa naenda katika kisaikolojia, anao uwezo wa kisaikolojia wa kukabili wanawake wawili kwa kiwango sawa?
Naam. Itategemea Dan na nguvu zake.
Ndio unajua nguvu zake, unajua
Nguvu za kipochi, nguvu za kimwili.
ndoa si kipochi peke yake baba. Ndoa si kipochi peke yake baba. Na si hisia pia, na si ujasiri wa kutenda tendo la ndoa. Unaona? Kuna mambo mengi katika ndoa.
ndani yake.
Haumuoi mwanamke ama mwanamume haji kwa mwanamke kwa sababu tu ya kipochi na tendo la ndoa.
Naam.
Hivyo ndio watu wengi wanavyofikiria. Kuna maswala ya uwiano, maswala ya kihisia. Je, Huo uwezo huko wa kuweza kustiri na kuweza kuhakikisha kwamba zile ndoa zinastawi.
Naam.
Hapo ndipo sasa katika masuala yangu kama mshauri na saa ninaposema kwamba wanaume lazima wawe na uangalifu, na wakijitokeza wazi kujielewa vizuri, utapata kwamba hata ukienda katika maumbile, kama Mwenyezi Mungu kweli alitaka mwanamume awe na wanawake wawili, basi angetoa mbavu kama tatu hivi, akatengeza wanawake watatu ama wawili, lakini alitoa mbavu moja.
Naam, naam.
Kwa hivyo katika hekima yake alijua huyu mwanamume ambaye nimemuumba
Mmoja tu atamtosha.
Huyo mmoja.
kuna uwezo fulani wa kisaikolojia na kihisia wa kuweza kukabili mwanamke mmoja kwa wakati mmoja.
Naam. Joy, mwaka
Naam.
Be?
2015 Jaji Mumbi aliweza kutoa uamuzi na kumruhusu ama kuamua kwamba mwanamke fulani alikuwa amepeleka kesi kwamba angeshauriwa kwanza kabla ya bwanake kuoa mke mwingine.
Naam.
Kukawa na mchakato wa je, pia mke anaweza kuwa na haki ya kutaka kuongeza mume iwapo mume pia ako na haki ya kuongeza mke? Waonaje wewe kama mwanasheria?
Hapo sasa actually kuna mahali pa kugandamizwa kwa sababu mume ana haki ya kuoa wanawake wengi, lakini kwa sababu desturi na dini za Kiafrika hazikuona nafasi ya mwanamke kuoa wanaume wengi, mke hana haki sawia. Kwa hivyo unapata kwamba mahali mwanamke anaweza tuseme apenyee ni kwamba ukatae kuolewa.
Kwa nini?
Useme mimi nitakuwa tu na marafiki kadiri ninavyopenda, wapenzi yani, kadiri ninavyopenda, na hakuna mtu ambaye nitampa heshima ya kumuita mume wangu.
Marafiki kivipi, Joy?
Na hilo pia sheria inatambua. Kwa hivyo wacha nijaribu kufafanulia kidogo. Katika sheria iliyopo Kenya sasa, hakuna kitu kama ndoa ya come we stay.
Naam.
Mkiishi na mtu na hamjapatiana certificate ya aina yoyote katika njia ambazo zimetambuliwa katika kisheria, basi nyinyi tu ni marafiki.
Naam.
Na hata muishi pamoja miaka 20, hamtawahi kuwa mume na mke.
Naam.
Joy, hebu kidogo hapo. Kuna wakati I don't know kama hiyo sheria ilibadilishwa, lakini walikuwa wanasema ikiwa mwanamume na mwanamke wameishi kwa zaidi
Umekaa zaidi.
Miaka miezi 6.
ya miezi 6 pamoja, basi sheria na kuna uthibitisho, sheria inawalazimu kuwa kama ambaye ni mke na
Lakini bila cheti pia haiwezekani.
Hilo lilibatilishwa, na lilibatilishwa kwa shinikizo la watu wa dini na pia wanasheria.
Naam.
Wakasema, sikiza, kama mtu ana hiari ya kuolewa au kuoa, hakuna jambo linalomzuia kufanya harusi katika njia hizi ambazo ziliopo.
Tatu.
Na likasema pia kuna wale ambao hawana shida kujamiana, lakini hawana haja ya ndoa.
Naam. Ya kuoana.
Kwa sababu pengine wewe umeona shida ya ndoa zingine, pengine kulikuwa na talaka na ilikuwa talaka mbaya sana, au una mali yako na una bidii, naye mwenzako ana nguvu tu za kimwili, lakini huku kwingine ni mhafifu.
Hana bidii na ubongo.
Kwa hivyo ukaamua huyu, maana wajua siku hizi mkipeana talaka, yule ambaye alikuwa katika nyumba ndo alikuwa akisimamia matumizi, ndo ataendelea kumsupport mwenzake ambaye mnatalikiana.
Hatufani.
Kwa hivyo zamani ilikuwa mwanaume ndo anamsupport mke, lakini siku hizi unapata kuna wanaume hawana shida kuketi ndani ya nyumba na mwanamke aende akamletea kila kitu na yeye.
Sasa yeye ndo atapatiwa support
Kwa hivyo sasa mkitalakana yeye ndo atapewa support.
na mke wake.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke tuseme una bidii zako na mume bwege, lakini sasa sheria itakwambia huyo huyo bwege si ulimzoesha, haya basi endelea vile ulimzoesha.
Si mmebwege huyo.
Kwa hivyo unaweza pata mwanamke kama amechanuka atasema kwamba sikiza, mimi ninafanya kazi ndo kwa hivyo wewe sitakupatia heshima za mume, lakini tulia tu, kama nina raha na wewe basi tuko sawa, siku nitachoka na wewe mlango ndio ule. Kwa hivyo imewapatia watu pia hiari ya kutokuoa au kutokuolewa, na sheria haimshurutishi mtu yote, hata kama mmeishi pamoja, kupeana hiyo hiari ya ndoa kama nyinyi wenyewe hamjachukua hatua ya kuchukua cheti.
Cheti. Kabla kwenda pumzikoni tu, swali linalofungamana na hilo, je, kuna hii ndoa pia ya mke anaolea bwanake mke wa pili? Hii nayo inaangaziwa katika sheria ipi?
Na pengine pia nyingine, Brenda, mumeenda nyumbani mukalipa mahari, wazazi wanawatambua, lakini mmeanza kuishi hamjapata cheti, hiyo nayo.
Na ndo kwa sababu ilisemekana tarehe 1 Agosti, kila mtu ambaye ameolewa katika sheria za Kiafrika lazima mjisalimishe katika ofisi ya mwanamke wa sheria ili msajili hilo ndoa.
Msajili wa ndoa.
Msipolisajili
Haitambuliki.
Hata kama wazazi wanaitambua.
Haitambuliki hata kama wazazi wanaitambua. Wajua hii desturi ya mume amekufa alafu naona mama ametokea na watoto hapo wamejifunga vitambaa, sijui pia sisi tulikuwa nyumba ndogo.
Hapati kitu.
Sasa swali litakuwa moja. Certificate yako mama iwa?
Naam.
Kama huna certificate, basi wewe ulikubali tu kumzalia rafiki yako watoto. Hawa watoto watachukuliwa washughulikiwe kwa mali ya baba yao, lakini wewe hiari ya mke, ile nafasi ya mke hutapewa kabisa.
Naam. Naona Dan amependa sana hicho kipengee, lakini tutakuwa tunarudi kuangazia na zaidi pia kuangalia kuna aina ngapi ya ndoa kisheria. Kimombo kuna civil, kuna customary na vile vile Christian. Tutazichambua Kiswahili zaidi kwenye la kujuzwa. Tutachukua pumziko kidogo, vile vile washiriki wangu hapo watakuwa wanachangia moja kwa moja kwenye Kimasomaso. Usiende mbali.